Yes, mama.
Karibu.
Sawa kabisa. Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama Tabora. Ya, tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote wanapocheza na timu kama ya Tabora inakuwa ni mechi ngumu. Tumewaangalia game zao nyingi, ni timu ambayo kiukweli iko vizuri sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo sisi tumekuja tukijiandaa kujua tunakuja kucheza miongoni mwa timu moja ngumu. Kwa hiyo tuko vizuri pamoja na ugumu wao watakaokuwa nao, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, kwani ni muhimu pointi 3 kwetu. Ya, kweli tulilijua hilo mapema na tulijua tutakuwa tuna safari ya namna hiyo. Tunakuja kwa tahadhari kubwa, na tunaipa umuhimu mkubwa sana mchezo wa kesho. Kama nilivyosema, tunajua ni timu moja ngumu katika ligi, pamoja na ugumu wao tumejiandaa kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Nafikiri hakuna mwalimu ambaye atafurahia kwa ratiba the way ilivyo, na sio sisi kwetu pekee yetu, nafikiri ni kwa kila timu iko hivyo. Kila baada ya siku mbili unacheza mechi, kwa hiyo ni lazima uwe na kikosi ambacho kipana na uweze kurotate. Hilo tunalijua hilo na tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu lipo na lazima tuliface. Tuko tayari kwa michezo yote ambayo tumepangiwa hivyo. Nafikiri hakuna timu rahisi ambayo inacheza nyumbani. Siku zote anayecheza nyumbani anakuwa mgumu. Hata tumetoka kucheza mechi ya Kigoma ilikuwa ni ngumu vile vile. Tunajua ugumu wa mechi hiyo utakuwa namna gani. Tumejipanga pamoja na ugumu huo tupate matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Karibu.
Ya, nafikiri mpaka sasa Onana kaanza mazoezi mepesi mepesi, hajakuwa vizuri. Ali Salim bado anaendelea na anauma na hajaungana na timu. Ya, Fabrice Ngoma tunategemea kuungana na timu leo kwa hiyo swala la kucheza la kutokucheza ni swala la benchi la ufundi katika mechi ya kesho.
Ya, kwa jina naitwa Hussein Kazi, ni team captain. Ya, kiujumla kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika mkoa wa Tabora salama na kupata mapokezi mazuri. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, morali ipo juu kwa kuweza kupambana kwa siku ya kesho.
Yeyote mwenye swali kwa
Hussein, hongera kwa mchezo mzuri ulioonyesha katika mechi ambazo umepata nafasi ya kucheza. Tunapozungumza hivi sasa, beki mwenzako wa timu ya Simba Henock Inonga yupo kwenye AFCON, amefika hatua ya nusu fainali. Wewe kama beki ambaye unacheza kwenye klabu ya Simba, hii inakupa nguvu kiasi gani kwenye mechi hizi ambazo unacheza?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu pia kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa nafasi na kila mtu kwenye mpira anahitaji nafasi ili aweze kuonyesha alichokuwa nacho. Kwa kila mchezaji ambaye alisajiliwa na Simba anasubiri siku yake kupewa nafasi ili aonyeshe thamani yake. Kwa sisi kama Simba wachezaji kwa ujumla tunamwombea sana mazuri mwenzetu Inonga aweze kufika mbali na aweze kuchukua kombe la Afrika.
swali jingine? Yameisha. Yameisha. Basi kwa kikao chema, sisi tunawakaribisha sana, karibuni kwa mchezo wa kesho.
Asante sana. Asante sana.